Na kina mama wameulizwa kujiunga pamoja, kushirikiana na kujiendeleza kimaisha pasi kutegemea mtu yeyote. Mwanahabari wetu Dan Ndunde ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Akizungumza wakati wa kuzindua muungano wa vikundi vya akina mama katika wadi ya Mahiakalo, eneo bunge la Lurambi, mwakilishi wadi wa eneo hilo Modesta Auka amesema kuwa hiyo tu ndio njia ya pekee ya kumwezesha mama haswa mjane kujikimu maishani.
Wamama tangu nyuma wamekuwa wamechukuliwa kama wamama ambao wanastahili kukaa jikoni, ama mahala pao pa kukaa, mahala pao pa kufanya kazi ni jikoni. Na sisi kama mimi kama kiongozi ambaye nilijiamua kutoka nje, nikasema kwamba wamama pia wana uwezo wa kuweza kuwa viongozi, na ndiposa tukasema kwamba wamama hawa waweze kuwa self empowered. Na siku ya leo ni mojawapo tu ya njia ya kipekee ambayo naweza tumia wamama hao kuwa empowered, na kupitia CBO hii wataweza kutafuta fedha, wataweza kutoka out of their way, watafundishwa jinsi ya kuweza kutafuta pesa kupitia ma programs tofauti tofauti ambazo tutaweza kuwa introduce kwa mashirika mbalimbali kama bank, kama benki, waweze kufundishwa na kuweza kuonyeshwa njia ya kipekee ya kuweza kuwafanya waweze kupata lishe yao ya kila siku.
Mwakilishi huyo vile vile amegusia hali ya dhuluma kwa wajane, akiwataka wanaodhulumiwa kutonyamaza bali kujitokeza ili waweze kusaidiwa, huku akiwataka wale walio na uwezo wa kutafuta nafasi za uongozi kujiunga katika ulingo wa kisiasa.
Kakamega kwa ujumla ama Kenya kwa ujumla, wamama ambao ni wajane ni wengi kuliko wanaume, na hiyo ni njia ambayo tunasema kwamba hata waume wao kutoka, wao hudhulumiwa sana, wao hupitia njia ambazo si mzuri, huwa wanateswa. Hata mambo ya mashamba unapata kwamba wananyang'anywa mashamba. Sisi kama assembly tunaweza sema kwamba kupitia mambo ya committee ya lands ama kupitia sheria tunatunga sheria ya kuhakikisha kwamba wamama hao wanapoachwa nyuma hawanyanyaswi katika mambo yao ama urithi wao ambao walikuwa nao na mume wake kabla age. Wamama lazima tutoke out of our way na tuhakikishe kwamba we have a voice to speak, na tuko na njia kipekee ya kusema haya yote ni hata kupitia njia ya kisiasa. Siasa wamesema kwamba hapa nyuma imekuanga mambo ya wanaume, male chauvinism iko katika watu wengi, lakini tukasema kwamba pia mama anaweza.
Naye mwenzake ambaye ni mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega, Sylvia Muteshi, akasikitikia idadi kubwa ya mauaji ya jinsia ya kike na kusema kuwa wao kama wawakilishi watahakikisha kuna mswada wa kushughulikia swala hilo ili wahusika waweze kukamatwa na kukabiliwa vikali.
Tunaelimisha hao hivi vikundi vya wamama ili kunapotokea kitu kama hizo, kwa sababu familia lazima ikae pamoja, lakini kukitokea na mzozo, kuna kule kuvumilia, mtu anaweza vumilia, lakini ukiona ya kwamba pengine hapa ukiendelea kukaa ni mauaji ambayo yanakuja mbele, tunajaribu kuonyesha wamama hizo indicators ambazo ziko dangerous.
Akina mama wakielezea changamoto wanazozipata haswa za kifedha, huku wakipongeza juhudi za mwakilishi huyo za kuwaleta pamoja. Christine Kachi na Joyce Kivai ni baadhi tu ya akina mama viongozi.
Changamoto as at now ni finances because unajua vile tunasema mama ambaye amewachwa peke yake ni umpweke na hana finances yote, na sasa hata ukienda kwa bank, bank haiwezi kukupatia pesa ambayo hauna security. So ni jambo ambalo vile tunavyokaa tunataka tuchambue njia ambazo zinaweza kutusaidia ili tuanze kutafuta mbinu ya kutafuta pato. Mikakati ambayo tunayo ni kuchukua project ambayo kama kikundi chetu tuko na program ya kuanzisha poultry.
Kuanzisha hiyo CBO siku ya leo itawapa wamama nafasi na uwezo wa kujisimamia na kujiendeleza.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.